Amependwa kabisa. Na tumempenda kwa nini? Anafanya kazi za chama ambazo anatumwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye sio diwani wa kugawa hela, ye diwani wa maendeleo. Mdenga ilikuwa hakuna barabara, kuna barabara, kuna pitiki. Nguzo za umeme Likombe nzima zimejaa. Barabara mzuri kabisa ya lami. Je, akinipa mimi hela nitatumia mimi, ehe wengine? Yule anafanya kazi ya wananchi wazima. Kwa maana sisi tumemchagua yule mara ya kwanza walinkata. Sasa tumekuja kushangaa hapa ofisini tumuulize kiongozi, kwani kuna chama kuna fujo? Kwa sababu miaka nyuma si hatukuona maandamano. Ukinichagua unanichagua inakuwa yameisha. Sasa leo tunaona fujo. Kwa neno langu lingine, ninaomba na Mama Samia Suluhu anisikie kwa makini. Nalia, napiga magoti hapa namuomba. Katibu wa kata wa Likombe Saidi Nachuli, yeye ndio anayekorofisha chaguzi zote. Ukiandika muktasari ukipeleka kwao, yeye anakakula anaandika muktasari wa kwake wa uongo anapeleka wilayani. Wilaya wala tuilaumu. Wao wanapokea maelezo kutoka katani. Unanielewa? Lakini ni katibu kata na kamati yake ya siasa yote hatuna imani nayo, na kuanza leo hatuitaki, hatuitaki, hatuitaki.
Wakati huu kazi zako zinaonekana. Yaani wakati huu kazi zako ndio ziko madarakani. Yaani kama kazi yako uko haurudi madarakani. Uko zako nzuri haurudi madarakani. Umeelewa? Kwa maana watu hao wajumbe sio wananchi kawaida.
Kwamba taarifa kwamba diwani ambaye ameteuliwa kata ya Likombe Bwana Saidi Salum amekatwa jina lake na kuhitajika Bwana Mwinyi ambaye hawamuhitaji. Sawa? Kwa hilo wananchi au wanachama wa CCM walipata taharuki, tukapigiwa simu sisi viongozi ambao tuliwepo tupo katika maeneo hayo, wanatuuliza kwa nini tuliomchagua jina lijarudi. Ina maana taharuki ikawa kubwa sana usiku kucha. Kwa kweli tukasema kwa usiku, tukasema tuwe tusubiri tungoje asubuhi tutapata utatuzi wa hili swala. Lakini baada ya kufika asubuhi tukaona sasa tufanyeje? Tukaona bora tuje katika ofisi ya chama mkoa, na tumefika katika ofisi ya chama mkoa, tukateuliwa baadhi ya watu watano ambao tulipanda juu kule ndani humo kwenda kuwasikiliza katibu wa mkoa. Katibu wa mkoa tukamwelezea tatizo lililotuleta kwamba tumeshapata taarifa kwenye mitandao, na habari ya siku hizi zinatoka tu kwenye mitandao moja kwa moja, hazifichani. Sasa hivi ni ukweli na uwazi moja kwa moja. Kwa nini limetoka jina ambaye sio chaguo la watu wa nani kata ya Likombe? Mheshimiwa katibu akasemaje? Sisi hatujatoa taarifa yoyote, na huyo kama mpata taarifa ameipata wapi? Tukamwambia sisi hatuwezi kukupa jibu, lakini sisi tumeona kwenye mitandao hilo jibu kwamba tayari na wao wanashangilia, kamati ya siasa ya kata wanashangilia kwamba wao wameshinda, wao sijui taarifa mpata wapi. Na ndio mwamuko uliokuta wanachama wamekuja hapa katika ofisi hizi za chama ili walitambue kuja kwako wewe mwenyewe katibu. Sawa? Kwa maana hiyo amekuja katibu akasemaje? Inawezekana mtu tu akatuletea mifano ambayo kwa kweli mifano inaweza kawa hai lakini sio hai. Asema je, nikikuandikia wewe kwamba umebakwa itakuwa ninaongopa au nimenani? Sasa unajua kuna mifano mingine kwa unashindwa kuelewa. Ina maana yeye akasema mimi sijatoa taarifa yoyote, hatujapata mtu yoyote, ila sisi namwambieni njoeni kesho tuje muje mpate taarifa muda wa saa 5. Kwa maana hiyo mkawaambie wananchi wawe wapole, njoeni kesho viongozi muje pate taarifa, mtapata jibu lililonyooka. Ndio sisi tumeshuka kuja kuwaambia wananchi, lakini wananchi bado wana taharuki zao, bado hawajalielewa nia yao wapate jibu. Na kikubwa anachokitaka wao kwamba aje atoe mwenyewe sauti katibu kwa wananchi wao, kwa wanachama wao wa CCM, sio sisi tena ambao tulitumwa kwenda ndani. Wanemtaka ni katibu. Sasa katibu hataki kuja, hatuelewi kwa nini. Kwa maana hiyo tatizo limebaki hapo.
Kwenda kufanya mjadala mdogo kupitia hiyo zama ambayo imeendelea. Kwa hiyo sasa walipoenda kule katika kujadiliana, wamejadiliana huko, wametuletea majibu hapa. Majibu yaliyoletwa kwamba sisi turudi nyumbani, tunaporudi nyumbani kesho waje wawakilishi katika wale walioenda kule, wananchi au wanachama wabaki kuwa nyumbani, majibu watupatie. Sasa sisi katika akili ya kawaida tunaona ni miujiza, kwa sababu vitu vingi sasa hivi vinaishia kwenye mtandao. Inawezekana wamewachukua wale watatu na maamuzi yao watayafanya, Wale watatu watakuwa na nguvu. Kwa hiyo hatua ya wananchi au wajumbe wa Chama cha Mapinduzi walipofikia, wamefikia kurudisha kadi na kuacha na kuwa msimamo wao, wanataka majibu ya kueleweka, sio majibu ya miujiza. Wamechoka, diwani wao wanamhitaji, amefanya kazi nyingi sana ndani ya miaka mitatu, na ndio maana wana imani naye. Na kwenye kura za maoni amepita kwa kishindo, ana kura 179. Huyu anataka kumrudisha na 133. Kwa hiyo ni kinyume na sio chaguo la wananchi huyu anayemrudisha. Kwa hiyo ndio maana watu naona wameandamana hapa. Wengine wako huko juu, wananchi wa kawaida wako huko juu na wajumbe wengine miguu nini tatizo ya kiafya. Kwa hiyo hao waliojiweza katika afya ndio walipofika hapa kudai haki zao. Kwa kweli uongozi kama itakuwa ndio hivyo, wanachotenda sio haki. Hatujalizishwa majibu tuliopewa, hatujalizishwa kwa sababu tunaona kama ni miujiza. Wale kama wanasema hao wameshangilia goli ambalo hawakulifunga mwenyewe, wale taarifa wamezitoa wapi na wanatamba huko juu? Ina maana taarifa zimetoka humu ndani, hao si wamekaa jana. Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, sababu sisi za kumkata huyu hatufahamu. Diwani wetu kapitia mambo mengi sana kwa kweli mpaka kufikia hatua ya uchaguzi. Diwani wetu sisi alisha kwanza viongozi wote wa kata yeye hayupo nao sawa. Wamemfanyia vitu, wamerudisha watu wa usalama katika kamati ya siasa ya wilaya. Baada hapo diwani wetu sisi alichukuliwa akawekwa ndani siku moja. Wametengenezea vitu mpaka kufikia hatua hii ya leo. Kwa hiyo tumefanya kura za maoni, ameshinda. Leo hii wametengenezea mazingira kumchomoa kwa jina lake. Kwa hiyo sisi tunaelewa kwamba wao wana makusudi yao binafsi kwa ajili ya maslahi yao. Sisi wananchi tunaumia, diwani wetu tunamhitaji, anatuhudumia, anatujali vizuri, Likombe saizi iko vizuri. Mambo mengi kayafanya ndani ya miaka mitatu tofauti na uongozi huko nyuma. Ina maana ya mambo yanafanyika inawezekana kutokana na watu maslahi yao binafsi. Wananchi wanaumia na wanaoumia wanachama Chama cha Mapinduzi. Sisi hapa tumesema hatuondoke mpaka tupate majibu, sio ya kesho. Leo watuelekeze diwani wetu atakuwa sehemu salama, mambo mengine yataendelea. Hatuna shida, tususi uchaguzi, tutakuwa na chama, lakini tunachotaka ni nini? Ni usawa, ili mambo yote yaende kama demokrasia. Walituruhusu sisi wananchi tukafanye, au wajumbe tukatoa maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya kuwakilisha wananchi. Tumefanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa haya mambo wanayofanya hao ya nini? Ina maana kama kura za maoni basi wao wanapiga wenyewe viongozi, wamchague diwani ambao wanamhitaji, wameweka hapo fanye kazi. Wananchi hatuheshimiki.
Tulikuja na hapa leo ni ndogo, kesho tutajiunga tena na wingi wa watu ambao wamiliki kumchagua yule diwani wao waliomtarajia, waliomtaka. Sawa, tutakuja hapa kuja kusikia majibu kama walivyotueleza wenyewe husika. Sio kwamba ndo tayari tumelizika na hicho kitu walichopanga wao hicho, hapana, hatujalizika. Ila tunarudi kwa maelezo yao kama nilivyosema, sisi tunaenda nyumbani, kesho turudi tena hapa kuja kuwasikiza wanatueleza nini. Lakini sisi ombi letu kubwa ni diwani aliyofanikiwa kupita, na ndio huyo huyo tunayemtaka sisi wananchi, hakuna lingine. Kama wana mipango yao mingine hiyo sisi hatuijui. Sisi tunamtaka diwani ambaye aliyochaguliwa na wananchi, ambaye amepita kihalali na sio makando makando mengine kama wanavyokusudia wao.